Oh yeah, ebana, mambo vipi? Kuna hii hapa habari na story ambayo kwa sasa ina trend sana na inaendelea kuhappen katika vichwa vya habari tofauti tofauti huko mitandaoni. Nikasema nipite nayo nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans juu ya mshambuliaji wao Joseph Guede. Ebana, kabla hatujafika mbali, ngoja nikuelekeze kitu kimoja hapa. Ebana, kama ndo unajiunga nasi kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia kwa pembeni itatokea alama ya kengele. Ibonyeze hiyo, utakuwa umepata notification, utakuwa unapata notification wakati tunapokuwa tunakuletea habari. Wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata habari ambazo zinatoka katika media ya habari za michezo ambazo zinakuja kwa kina na kwa wakati sahihi. Bana, hiki hapa kilikuwa kinazungumzwa sana katika siku hizi mbili huko katika mitandao ya kijamii na tumeona watu wakizungumza mengi kuhusiana na hiki. Bana, kuna story ambayo ilikuwa inamzungumzia Joseph Guede, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, kwamba kumalizana na watu hao na hataendelea kwa msimu ujao hata kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Sasa kuna moja kati ya posti ambayo yeye mwenyewe aliweza kunukuliwa akizungumzia juu ya hitima yake katika klabu ya Young Africans, kitu alichokisema kwamba ameshakwisha kuongea na mwalimu Miguel Gamondi, head coach wa technical bench hapo Young Africans, lakini kitu alichokizungumza na kitu ambacho amezungumza naye ni juu ya kumhakikishia kwamba atasalia katika kikosi cha Young Africans, lakini alichokizungumza zaidi anasema kwamba anachukua 70% kama atabaki hapa Tanzania, yani ni kama 70% hivi kama atabakia katika kikosi cha Young Africans. Ikumbuke kwa sasa hivi Young Africans wamekuwa na maingizo mapya, maingizo tofauti tofauti na maingizo mazuri ambayo yanaendelea kutajwa na tetesi zake. Nimekuwa nikikuletea kila tetesi ambazo zinakuwa zikihappen katika kunako klabu ya Young Africans. Mikara Creator content creator kona kuhakikisha kwamba nakuletea kila kitu ambacho kina happen kunako klabu yako pendwa ya Young Africans. Bana, aliweza pia kuzungumza na Engineer Hersi juu ya tamati yake katika klabu hiyo Young Africans. Joseph Guede aliweza kuzungumza na Engineer Hersi, lakini Engineer Hersi pia alisema kwamba atazungumza na technical bench kama kutakuwepo na ulazima wa kumhitaji Joseph Guede katika huduma yake kwa msimu ujao atabakia. Lakini kwa sasa anachokizungumza Joseph Guede ni kwamba hitima yake anayo Engineer Hersi ameishikilia mikononi. Kama Engineer Hersi ata accept kwamba Joseph Guede abakie katika kikosi cha Young Africans, ina maana kwamba tutaendelea kumuona akiwa pacha wa Chama Chris Dube na Jonathan Sowah huko mbele, bila kumsahau Clement Mzize. Bana, hizo zilikuwa ni moja kati ya story ambazo kwa sasa nimeona kuletee na ambazo zikiendelea kuhappen sana kutenda katika mitandao ya kijamii. Mimi nikasema nikuletee. Sasa cha kufanya wewe, hakikisha una drop comment yako hapo katika comment section, niandikie maoni yako. Uko wapi unapoitazama habari hii? Wewe uko wapi? Ni nini unachokiona katika klabu yako pendwa ya Young Africans na juu ya tetesi na sajili zao wanazofanya? Hakikisha una share nami comment yako, nitakuja kupita nayo katika wakati wa kusoma comment. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio, bye bye.